Kutoka bunge la wananchi hapa Eveready, Nakuru County. Edwin Sifuna, kama umejishika huko chini na ukaona umetosha,
Chama yako. Makengere.
kwa nini unasumbua Oburu? Kwa nini unasumbua chama ya ODM? Kama wewe ni mwanaume na unajua uko na watu, kwa nini unaenda kotini?
Anza chama yako.
Unafukuzwa, unaenda kotini. Mi nataka kuambia hivi Sifuna, hakuna support ambayo uko nayo yoyote kwa ground. Wacha ile pesa Uhuru anakupea huko, anakudanganya, ukizunguka nayo atilinda mwananchi. Kama wewe ni mwanaume Sifuna, kama wewe ni mwanaume kamili, kama wewe ni mwanaume kamili Sifuna, rejesi hiyo chama yenyu ya Linda Mwananchi na usimame nayo Senator Nairobi, ama usimame nayo president vile wanakudanganya. Wacha maneno ya kushinda ukitusi, ukishinda wewe mwenyewe ulisema huwezi fanya kazi na Oburu Odinga. Unalazimisha nini kufanya kazi na Oburu? Oburu Odinga ako broad base. Wewe juzi umesema ati wewe uko tayari kufanya mazungumzo na kina Rigathi Gachagua. ODM ina mtabate na Gachagua. ODM baba ibaki kwa William Ruto kwa broad base. Na hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko. Tuko kwa broad base. Na mimi nataka kuambia hivi. Nimesikia watu wakisema wanaenda maandamano. Sawa. Watu wa mlima mwende muandamane. Watu wa mlima mwende muandamane. As long as maandamano haipatikani Nyanza, maandamano haiko Western, sisi tuko sawa. Sisi tuko sawa. Tuko kwa serikali, tunachuna tu polepole. Barabara, stadium, ndio hii Ruto anatuletea stima.
Unachuna.
Ruto anatufanyia mambo mingi sana kama watu wa Nyanza na Western. Twende maandamano, kwani tutakuwa wazimu? Hatuwezi kuwa wazimu, twende maandamano sisi. Kwa hivyo watu wenye wanaandamana, watu wa mlima muandamane, nyinyi ndio mnajua ile kitu ambayo mnaandamania. Lakini sisi hatuendi maandamano.
Kama
Hatuendi maandamano. Sisi tutakuwa kazi kama kawaida kesho, tusaidie Mheshimiwa William Ruto kuendesha nchi, kujenga nchi.
Yes.
Mr. Speaker, nikienda kwa hii agenda ya governor, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Oscar Sudi na waziri wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, keep off siasa ya Nakuru. Kama huyu governor anawapea pesa, kama huyu governor anawapea pesa, ati mnafikiria ati mtaambia Wakalenjin wapigie Susan kura, hiyo msahau. Hakuna mtu ambaye kila mtu atapigiwa kura kulingana na rekodi yake ya maendeleo.
Yeah.
Susan Kihika, gavana wa Nakuru, huwezi lazimisha watu wa Nakuru wakupende na hujawafanyia kazi. Mimi nataka kuambia kitu moja, hata uite Sudi, hata uende uamshe boy ule mwenye alikufa, ule toto, sijui toto, sijui nani nani, sijui Mr. Toto, sijui nani, hata uende umwamshe akuje Nakuru, Susan wewe nyumbani utaenda. Hiyo tumeshahakikisha, hiyo hakuna kura yako, hiyo nayo utaenda nyumbani. Rekodi tu yenye itakusaidia, fanyia watu wa Nakuru kazi. Fanyia watu wa Nakuru kazi. Kama wewe mwenyewe unajua kwa nini mahali unazunguka unabeba watu from nowhere unawapeleka mahali unaenda. Kwani Kuresoi huko na watu? Kuresoi hakuna vijana huko? Kuresoi hakuna watu huko? Kwa nini ubebe watu kutoka Kaptembwa, ubebe watu kutoka Ronda, ubebe watu kutoka Subukia, ubebe watu kutoka Bahati, upeleke Kuresoi?